Naam, wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa hayawi hayawi sasa yamekuwa, na mtoto hatumwi dukani hii leo. Mtoto hatumwi dukani hii leo katika mchezo huu wa kukata na shoka, mchezo ambapo bila shaka macho na masikio ya wengi wapenda soka yakiwa yanaelekezwa kule nchini Afrika ya Kusini hii leo, ambapo mchezo mkali kweli kweli ukata na shoka kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ukisukumizwa katika uwanja katika nchi ya Afrika Kusini, ambapo katika mchezo wa awali, katika mchezo wa raundi ya kwanza, mchezo ulichezwa katika dimba lile la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na timu hizi mbili zilitoka sare ya kufungana, bila kufungana niseme, suluhu ya 0-0. Si Yanga wala si Mamelodi Sundowns ambaye aliweza kupata bao. Dakika 90 za awali ambazo zilichezwa nyumbani hapa zilikamilika namna hiyo, na kwamba Dar es Salaam Young Africans katika mchezo huo waliwakosa wachezaji wao tegemeo akiwemo Yao Kouassi ambaye hakuwepo, alikuwa ni majeruhi, lakini mchezaji mwingine alikuwa ni Khalid Aucho, pia naye huyu hakuwepo katika mchezo wa awali, na mchezaji Pacome Zouzoua naye huyu hakuwepo, na hii ikaleta matumaini makubwa kabisa kwamba katika mchezo wa marejeano kule Afrika Kusini, basi wakiwa wamerejea hawa, huenda mambo yakawa mazito, huenda Yanga akapata ushindi katika mchezo huo unaochezwa hii leo. Mchezo huu utaamua nani atasonga mbele katika hatua ya nusu fainali katika michuano hii ya klabu bingwa. Je, ni Dar es Salaam Young Africans ama ni Mamelodi Sundowns? Yanga na faida katika mchezo wa leo kwa sababu sare yoyote ile ya magoli itawafanya wao waweze kusonga mbele. Endapo Yanga atatoka 1-1, Yanga atasonga mbele kwa sababu atakuwa na advantage ama faida ya goli la ugenini. Ikitoka 2-2 Yanga anasonga, 3-3 ndio hivyo tena, na wakitoka bila kufungana kama alivyotoka hapa nyumbani Tanzania, basi maamuzi ya mchezo yataamuliwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Yaani ikiwa 0-0 itabidi sasa penalty zipigwe ili tuweze kupata mshindi. Nani atakayesonga mbele, ni Yanga ama ni Mamelodi Sundowns? Na mchezo wa leo ni sio kuchukulia poa kama anavyosema, kwa sababu magolikipa timu zote mbili hizi ni magolikipa bora kabisa barani Afrika. Namzungumzia Rwandi, namzungumzia DJ Diarra, ni golikipa bora kabisa kutoka Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mchezo utakuwa, endapo atatoka katika hatua ile, endapo atafika katika hatua ya penalty, wote ni wataalamu hawa katika mikwaju, changamoto ya mikwaju ya penalty. Hebu tuangaze na tuangalie kikosi cha leo cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kitakwenda kuhakikisha kwamba kinapeleka furaha Jangwani, kinapeleka furaha Dar es Salaam, kinapeleka furaha Tanzania kwa washabiki wa timu hii ya soka nchini Tanzania. Basi kama kawaida golini pale anakuwepo mdaka mishale mahiri kabisa Didier Diarra kuhakikisha kwamba hakuna namna yote lango lao litaguswa ama goli litaingia, kwa sababu atahakikisha kwamba anadaka mikwaju yote ile hatari ambayo inaelekezwa katika lango la timu yao. Didier Diarra, mdaka mishale hatari kabisa wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini mabeki tunaye Joyce Lomalisa Mutambala. Joyce Lomalisa Mutambala huyu, lakini vile vile tunaye Yao Kouassi ambaye amerejea, atarejea katika mchezo wa leo baada ya kuwa katika majeruhi katika mchezo uliopita akikosekana, hii leo anakuwepo. Lakini tunaye team captain Kapten Bakari Nondo Mwamnyeto, team captain huyu Bakari Nondo Mwamnyeto leo katika mchezo wa leo akiwepo. Beki wa kati tunaye Daktari Khalid Aucho. Katika mchezo uliopita alikosekana Khalid Aucho, lakini hii leo atakuwepo. Alikuwa majeruhi na wengi wakasema kama ingekuwepo ingekuwa ni hatari, basi leo atakuwepo. Na viungo wa kati tunaye mchezaji mahiri kabisa huyu ambaye kwa kipindi cha karibuni amekuwa aking'ara kweli kweli, namzungumzia Mudathiri Yahya Basi. Mudathiri Yahya Basi, huyu Mudathiri alikuwa kwenye klabu ya Azam FC na baadaye Azam akamchukulia poa, akaona wakazi gani, Yanga akamchukua na kumtumia, na sasa amekuwa ni hatari kweli kweli Mudathiri Yahya Abbas katika kiwango cha juu kabisa, akiwa kiungo wa kati na staili yake ile ya kupiga simu mara baada ya kushinda goli au kucheza vizuri, basi huwa anapiga simu. Sasa tutajua leo, je, simu zitalia ama la? Mudathiri Yahya Abbas. Lakini tunaye Jonas Mkude. Jonas Mkude huyu ni mkongwe, Ni mmoja kati ya wachezaji wa kongwe kabisa wenye uzoefu wa hali ya juu, kakumbana na mikiki mikiki mbalimbali. Jonas Mkude yeye akitokea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi ama Simba, akitumikia Simba kwa misimu kadhaa, na safari hii ama anasema this time around yuko kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Jonas Mkude, itakuwaje leo? Tutasubiri na kuona dakika 90 za mchezo. Yanga je, atafanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali na kuandika historia? Unamwona hapo Pacome Zouzoua, anaonekana Pacome Zouzoua akiwa na furaha kweli kweli, na kwamba leo atahakikisha kwamba Yanga wanafurahi, wanapata shangwe katika viwanja vile, katika maeneo yale ya Jangwani, Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla. Lakini viungo niseme viungo wa pembeni yuko Kennedy Musonda, viungo wa pembeni hao, na tunamtarajia vile vile Maxi Nzengeli, moja kati ya wachezaji mahiri kabisa, wasumbufu, wajanja wajanja hivi machachari, Max pia Nzengeli akiwepo katika mchezo wa leo kuhakikisha kwamba anaonyesha umahiri wake dhidi ya Mamelodi Sundowns. Maxi Nzengeli. Washambuliaji kama alivyosema Pacome Zouzoua amepona. Pacome Zouzoua tegemea huyu, na huwa ni mmoja kati ya wachezaji hatari kabisa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na akishika mpira basi inakuwa oho, tunaweza tukahesabu mengine. Pacome Zouzoua huyu, je, atafanikiwa kuleta furaha katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa leo dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ukichezwa majira ya saa 3 kamili usiku pale Afrika ya Kusini. Pacome Zouzoua mara nyingi anapokuwa yupo huwa nafasi yake inachukuliwa na Clement Mzize, ambaye katika mchezo uliopita Clement Mzize aliweza kucheza, lakini alikosa magoli kama mawili hivi. Clement Mzize si mbaya naye, lakini mara nyingine huwa anafanya makosa kidogo anapokuwa katika eneo la hatari, utulivu unakosekana, lakini ni mchezaji mzuri. Sasa leo tunamtegemea Pacome Zouzoua akiwa katika eneo hilo la ushambuliaji. Na mkoba unafungwa, tunafunga mkoba kwa Stefan Azizi King, mtu mwenye funguo zake huyu Stefan Azizi King anakamilisha safu ile ya mashambulizi kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Stefan Azizi King, mmoja kati ya wachezaji hatari, wachezaji hodari, wachezaji wenye mashuti makali kabisa wanapokuwa katika maeneo ya hatari, basi huwa Stefan Azizi King afanye makosa. Mara nyingi huyu unayemuona hapo Stefan Azizi King, mara nyingi yeye huyu ndiye anapiga zile foul ama loose ball zinapotokea, mipira iliyokufa ile, basi huyu anatengewa Stefan Azizi King, na anakuwa na mashuti makali yenye nguvu kweli kweli. Mtaalamu naweza nikasema katika loose ball ama zile foul, huwa yeye ndo anatengewa huyu Stefan Azizi King. Leo atakuwepo. Katika mchezo uliopita alikuwa kidogo na majeraha. Alipata majeraha kidogo, alicheza lakini akaumia, kwa hiyo akawa anacheza kwa tahadhari. Sasa leo mziki kamili utakuwepo, tunategemea mambo yatakuwa makubwa kweli kweli. Stefan Azizi King, mtu mwenye funguo zake. Naam, nikwambie tu Yanga katika michuano hii mpaka hapa alipofikia hatua hii ya robo finali, ni historia. Yanga ameandika historia, lakini bila shaka anataka kuandika historia zaidi kwa kuingia hatua ya nusu fainali. Ni robo fainali ametinga, lakini historia zaidi ataandika endapo atatinga hatua ya nusu fainali, na itakuwa ni kwa mara ya kwanza Yanga kuingia katika hatua ya nusu fainali. Sasa hii yote tutaijua leo. Kama Yanga atapata ushindi katika mchezo wa leo, basi atakuwa ametinga hatua ya nusu fainali. Tunaye ama wanaye kocha mzoefu, kocha mkongwe, kocha mtaalam, profesa huyu anaitwa Miguel Gamondi, mmoja kati ya makocha anayejua kuusoma mchezo kwamba yupi anafanya nini na afanye nini yeye kuhakikisha kwamba wachezaji wanampa kile anachokitaka. Miguel Gamondi, kocha mahiri kabisa ambaye ni mtaalam anayejua kusoma alama za nyakati, anayejua kusoma mchezo na kubadilika kulingana na mchezo. Basi leo kama nilivyosema, mtoto atumwi dukani leo. Mtoto atumwi dukani Afrika Kusini, mambo yatakuwa ni bam bam. Stefan Azizi King unamuona hapo katika pose hapo unamuona akiwa katika eneo hilo la kujidai. Na Pacome Zouzoua ambaye hakuwepo katika mchezo wa leo, bila shaka ni tegemeo kubwa kabisa kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, wakitarajia afanye makubwa kabisa kwenye mchezo huu. Yao Kouassi, Khalid Aucho hawakuwepo leo, watakuwepo. Pacome Zouzoua ndio huyo unamuona hapa ameweka vidole viwili juu, pozi lake hilo.
Wanategemewa afanye mambo makubwa kabisa. Djigui Diarra kama kawaida, huyu ana wasiwasi kabisa anapokuwa katika eneo la goli, golini pale anajiamini vya kutosha, na mara nyingi ni mmoja kati ya magolikipa wataalam, magolikipa wazuri katika bara hili la Afrika kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunatarajia makubwa atafanya kwa kulinda goli hilo ama timu yake iweze kutoka na ushindi. Basi nachoweza kusema ni kwamba kwa upande wa Mamelodi si ya kubeza saa, sio timu ya kubeza, maanake imeshaingia katika fainali ya michuano hii mwaka 2015 16 na ikatoa ubingwa mwaka huu 2015 16, 2016 17 iliingia hatua ya robo fainali na iliishia hapo. 2017 18 katika hatua ya makundi. Kwa hiyo ni timu yenye uzoefu katika michuano hii lakini yote kwa yote Yanga nayo imejizatiti vizuri. Yanga imejipanga vizuri ikiwa na wachezaji mahiri kabisa ambao katika viwango vizuri, viwango vya hali ya juu, wakina Mudathir Yahya, akina Maxi Mpia Nzengeli, akina Stefan Aziz King, Lomalisa Mutambala. Kwa kweli mambo yatakuwa ni makubwa. Basi ninachoweza kusema ni kwamba kila laheri Dar es Salaam Africans, mashabiki wote kwa ujumla, popote tu walipo, popote mlipo, muendelee kuiombea dua timu hii Dar es Salaam Africans wa Tanzania kwa ujumla, ili Yanga iweze kupata ushindi katika mchezo wa leo dhidi ya Mamelodi Sundowns, tuweze kuifurahisha nchi na tuweze kuifurahisha Tanzania, tumfurahishe Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu.